Ayoma TV tumekutana na meneja wa habari na mahusiano wa klabu ya Simba baada ya kuwasili katika mji huu wa Tanga kuelekea mchezo wao dhidi ya Coastal Union. Habari yako meneja?
Safi, mambo vipi?
Bwana safi, naona Simba mshawasili mjini tayari.
Tumekuja kuchukua Tanga, kuja kuiteka Tanga. Ndani ya siku hizi mbili Tanga itakuwa chini ya utawala wa Simba Sports.
Simba hii unaiona vipi sasa kuelekea mchezo wenu dhidi ya Coastal Union baada ya kufukia yale ambayo ilikuwa mnakamia kwenda kumaliza kazi kwenye michuano ya kimataifa? Sasa mnatazamia ligi kuu soka Tanzania bara.
Ya kwanza ni mchezo mgumu dhidi ya Coastal Union, lakini pia ni mchezo mzuri dhidi ya Coastal Union. Watu watakwenda kuenjoy football halisi, ladha halisi ya ligi kuu ya NBC inapatikana zikikutana timu mbili zenye mpira wa kufanana. Coast, mnyama Coast anacheza mpira wa kufanana na Simba Sports Club, lakini maarifa huwa anatutenganisha kati sisi na Coastal Union. Kwa mimi niseme tu kwamba mashabiki wa Simba watakwenda kuenjoy mpira mzuri siku ya Alhamisi na matokeo mazuri.
Mji mzima wa nchi nzima lizizima baada ya Simba kufuzu hatua ya robo fainali. Sasa tuwategemee furaha kuendelea kwa michezo kadhaa ijayo kwa Simba.
Sio nchi nzima ilizizima, Afrika nzima ilizizima Simba kutinga hatua ya robo finali, kwa sababu tulitinga robo finali kwa mpira mkubwa na tulitinga robo finali kwa ushindi mnene wa magoli mengi. Afrika nzima ikatikisika. Usitudogeshe brother. Sio nchi, ni Afrika nzima ilizizima, yes, na moto hauzimi, moto hauzimi.
Ilizizima.
Draw ya CAF imetoka, tumepangwa na Orlando Pirates. Tumefurahi niseme hivyo, kupangwa na Orlando Pirates. Ni mechi nzuri, ni mechi yenye msisimko mkubwa, ni mechi ambayo inakwenda kutikisa tena bara la Afrika, hasa kusini mwa jangwa la Sahara. Mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Orlando Pirates ni timu kubwa Afrika Kusini na Afrika kwa ujumla, lakini ni mechi ambayo ni nzuri, ni mechi ambayo sisi Simba tunasema mustakabali wa Simba kutinga nusu finali upo mikononi mwa Simba wenyewe, kwa maana ya kwamba Orlando kama tutaingia vizuri kwa dakika 180, kwa maana ya home and away, tuna uhakika wa kufanya vizuri na hatimaye kuingia nusu finali.
Tunatambua kwamba Kaizer Chiefs na Orlando Pirates ni mahasimu kule South Africa, Afrika ya Kusini. Mlicheza na Kaizer Chiefs msimu uliopita na matukio yakuwa mazuri upande wenu kwenye knockout. This time around Simba wanaenda kucheza na Orlando Pirates. Kwa ninyi kama mnakabidhiwa mahasimu wa pili, wana Simba wategemee nini kwa Orlando Pirates? Jinsi mlivyo wastadi.
Ni mechi nzuri ila haina uhusiano na hayo unayosema, sijui Kaizer sijui nini, haina uhusiano wowote. Tunakwenda kucheza na Orlando Pirates ambayo inakaa Soweto. Msimu uliopita tumecheza na Kaizer ambayo wanakaa Soweto. Kwanza tunarejea tena Soweto, Johannesburg, Afrika Kusini, tukiwa na machungu ya kufungwa goli 4 katika ule mji. Si aina ya magoli ambayo sisi kama Simba huwa tukikaa huwa tunajisikia vibaya, tunafungwaje bao 4? Tunakwenda, lakini safari hii tunakwenda kulipa kisasi, sio kwa Kaizer, kwa wenzao wa Soweto.
Pirates.
Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tuko tayari, na kawaida Simba ni kutorudia makosa ama kutorudia kosa moja mara mbili.
Sawa.
Kosa la kwanza lilikuwa msimu uliopita, safari hii tumejifunza mengi katikati hapo, tunakwenda kutoana damu na Orlando Pirates.
Msikiza mtendaji mkuu wa klabu Barbara Gonzalez juzi alizungumza akasema malengo ya Simba ni mpaka fainali, mmepewa Orlando Pirates. Maybe ni kwa wachezaji umeipokeaje kama timu kupewa Orlando Pirates?
Wamefurahi. Yaani kwanza tu nikwambie kitu, sisi hata tungepewa nani, sisi tungefurahi na tungekuwa tayari kucheza nao. Yaani timu pekee ambayo ingeweza labda kutusumbua tukawa na uhofu labda timu ya Malaika, lakini timu hizi za kibinadamu sisi yoyote yule, haijalishi tutafungwa ama tutafungwa, lakini huwa hatukai kinyonge, huwa hatujisikii unyonge. Yaani sisi tuna confidence ya kucheza na mtu yoyote. Unajua kuna vitu viwili kwenye football. Kuna kucheza na mpinzani wako, alafu kuna kupoteza ama kushinda. Kuna mtu ukiambiwa anakwenda kucheza naye Unaanza kuogopa kuanzia mwanzo. Simba hiyo level tumeshapita. Sisi yoyote tukiambiwa tunacheza naye tuko tayari kucheza naye. Kama tumemfunga Al Ahly, yani tunamhofia nani sasa hivi hapa Afrika? Kwa hiyo wakati tumeambiwa tunakwenda kucheza na Orlando, na uzuri tulikuwa tunafuatilia kwenye mitandao, wachezaji basi zima wakafurahi wakasema yes, kipele kimempata mkunaji. Hii maana yake ni kwamba tumefikia mahala sisi kila mtu Afrika hii tunamtamani, kila mtu Afrika hii tunamudu, na Orlando tunamudu pasina shaka hata kidogo.
Brand ya Simba Afrika kimataifa, mnapeperusha bendera ya Tanzania. Hamasa yako kwenye klabu ya Simba ni kubwa sana, imeonekana katika michezo ya makundi, lakini pia mchezo ambao iliyopita before kama kwenye ligi kuu na michezo mingine. Nini ambacho unakitazamia zaidi kwa Simba ama wasubirie kitu gani kingine kwenye hatua ya playoff robo finali dhidi ya Orlando Pirates, mashabiki wa Simba wakitegemea kutoka kwa Ahmed Ally?
Kikubwa ni kuendelea na hamasa, ni kuendelea na hamasa ya kuitana uwanjani, lakini vile vile hamasa ya kuifanya timu yetu ikawa active. Kila mtu anapokaa anaiona Simba inafanya shughuli fulani, kila mtu akikaa anaiona Simba wanasherehekea. Lengo letu sisi ni kuifanya Simba izungumzwe kila wakati. Ukigeuka kushoto unaiona Simba, kulia unaiona Simba, mbele unaiona Simba, nyuma unaiona Simba. Ndio lengo letu kuu, na ndio maana tumekuwa tukifanya activities nyingi za kuifanya Simba iwe active, na hii inapelekea klabu kuwa maarufu na brandi ya taasisi kuwa kubwa. Brandi kisha kuwa kubwa, maana yake thamani ya timu inaongezeka. Thamani ya timu ikiongezeka, maana yake una uwezo sasa wa kufanya biashara na mtu yoyote yule.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wenu dhidi ya Coastal Union?
Mashabiki wa Simba, sasa hivi tuko Tanga, waja leo ondoka leo. Tumekuja hapa kutoana damu na Coastal Union.
Na Mango.
Coast walitusumbua mechi ya kwanza nyumbani, tumemfuata hapa kwao kuja kumuuliza ulipata wapi kiburi cha kutusumbua. Na watu wote ambao walitusumbua raundi ya kwanza, raundi hii tunawapelekea moto. Biashara alitusumbua raundi ya kwanza, amekuja nyumbani tumemfanya vibaya. Coast alitusumbua kwenye mechi ya raundi ya tano, tumemfuata kwake hapa tumuulize uliwapata wapi jeuri wa kutusumbua mjini. Kwa hiyo niseme tu wana Simba kwamba tuko mjini Tanga hapa, tumekuja kuwasha moto. Tumeshusha pumzi ya moto kwenye ligi kuu ya NBC. Haijalishi huyo mtu ana uwezo mdogo, ana uwezo mkubwa, lakini atavuta pumzi aliyovuta Gendarmerie, atavuta pumzi ya moto aliyovuta Berkane, atavuta pumzi ya moto aliyovuta ASEC Mimosas. Watajua wenyewe, wataungua, watawaka. Sisi lengo letu ni moja tu, tunautaka ubingwa wa tano.
Shukrani.